Kwa njia ya mtandao wakati shuhuda hizi zinatolewa. Ikiwa una shida pia ya maombezi, usisite kutupigia simu kama vile jana tulitaja namba zetu. Wale ambao mko mbali nje ya nchi, unaweza ukawasiliana na sisi kwa WhatsApp, na namba yangu ya WhatsApp ni 0788 80 92 02. Hiyo ni namba ya WhatsApp, utaona inapita kwenye skrini yako ya simu hapo. Lakini kwa waliopo Tanzania tu hapa tunaweza tukawasiliana ni 0712 92 01 51. Tunaweza kukuhudumia wakati wote. Tumewahudumia watu pia kwa njia ya simu kama tulivyosema jana, Yesu hana umbali. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe. Haleluya. Nasubiri tuwaruhusu. Ni sawa. Asante. Karibu, taja jina lako na eleza kwa ufupi sana kwamba shida yako ilikuwa nini. Karibu.
Bwana asifiwe. Mimi kwa majina yangu naitwa Regina Pastori. Hivi leo namshukuru Mungu kuwepo hivi hapa nilipo. Nilihangaika sana na uvimbe miaka 4. Lakini pote nilipoenda hospitali ya Seketule Bugando, nilikuwa nikipimwa wanasema uvimbe yani haueleweki. Mara kizazi kimeoza na chenyewe kitatolewa mfuko wa uzazi. Kwa kweli nilihangaika sana, vipimo vikawa vionyeshi vizuri. Hatimaye mdogo wangu akawa ameniita kuja huku kwamba dada uje huku kwenye maombi. Nikasema sawa. Nikawa nimefunga safari yangu kuja mpaka huku. Kufika huku nimejiunganisha maombi. Madaktari bingwa wakawa wamekuja hapo hospitali ya Katoro. Nikawa nimepelekwa hapo tena kuangalia uchunguzi zaidi tena. Ikaonekana kwamba wataweza kufanyeje kuutoa, lakini kule wakati napimwa walikuwa wanasema uvimbe yani haueleweki hadi na kizazi kitatolewa kimeoza. Basi sasa maombi, nimejishughulisha na maombi hapa na wachungaji. Namshukuru Mungu kwa kweli. Kwenda kwenye operation ikawa imewezekana, lakini uvimbe uliotoka ilikuwa ni hatari. Ni Mungu tu. Sio kwa akili yangu wala kwa akili zetu. Asingekuwa Mungu aliyewapa kipawa wachungaji wangu, sidhani sijui ningekuwa niko wapi. Ila namshukuru Mungu anayewatumia wachungaji wangu na viongozi wa kanisa na washirika wote kwa ujumla. Ninamshukuru sana Mungu kwa jinsi nilivyo leo hapa nilipo. Uvimbe ulikuwa ni wa kilo 9, ulikuwa ni mkubwa. Yaani kiasi kwamba walichana kuanzia chini mpaka juu. Kwa hiyo yani hapa nimshukuru Mungu tu anayewatumia wachungaji wangu na viongozi wote wa kanisa na washirika wote.
Asante.
Mungu ashukuriwe sana.
Jamani, tumpigie Yesu makofi mazuri.
Amen.
Lakini shida hiyo ilitengenezwa na pepo. Kila ukimwombea kabla hajafanyia operation, pepo walikuwa wanasema tumetengeneza kitu. Sasa ni kuonyesha hiki kitu ambacho pepo ametengeneza. Sasa sijui itakuwaje. Uko naweza kwa kizumu au inakuwaje? Huu uvimbe uko hapa na wengine mtapitishiwa huko. Ya, asante. Sogeza kule. Ni uvimbe mkubwa sana. Mimi wakati dokta ananiita ananiambia, kaka yake ananiambia njoo, njoo uone kitu hiki. Nilipokwenda hospitali nilipata wakati mgumu sana. Nikawaza kitu hiki je, kinaweza kikaishi kwenye tumbo la mtu? Bado inaonekana. Nilishangaa aliponiletea, japo madaktari wenzake, yule daktari ni kaka yake na huyu Regina. Na wakati ananiletea mimi nilishangaa. Naangalia ule uvimbe ulikuwa ni mkubwa. Nilishangaa kwamba kitu hiki kinaweza kikaishi kwenye tumbo la binadamu. Utaona kama una simu yako kubwa na unaimbiza kutosha, Nenda Promover TV hapo, mkutano wa Injili Katoro, utauona huo uvimbe sasa unapitishwa hapo, utakuwa unaona. Lakini pia simu yangu iko hapo, itakuwa inapita huko. Ni jambo la ajabu sana, uvimbe mkubwa kiasi kile kuishi kwenye tumbo la mtu. Lakini Yesu ni wa neema, anatoa mashetani yanayowatengenezea watu matatizo. Leo Regina yuko salama. Hebu tumpigie Yesu makofi mazuri zaidi. Karibu, karibu, karibu Regina, unaweza kurudi kuketi. Karibu mwingine, tuelezee kwa ufupi sana.
Haleluya makutano. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Mimi namshukuru Mungu kufika mahali hapa nilipo. Sio kwa akili zangu. Yaani sikuwa mtu wa kuishi kabisa. Ilikuwa ni mwaka 2017. Hiyo siku nimeingia kwenye siku zangu, siku za wanawake kama kawaida. Lakini damu zilikuwa zikitoka nyingi sana, nilimaliza wiki 2. Damu zilikuwa ni nyingi sana, nyingi. Hadi nikaishiwa nguvu, nikapelekwa hospitali. Baada ya kupelekwa hospitali nikapewa dawa, nikatumia. Baada ya siku 3 nikawa vizuri. Nikakaa ndani ya mwaka mmoja, hiyo hali ikarudi. Ikarudi kwa kasi sana hadi damu zikaisha. Kwenda hospitali nikaongezewa damu. Miaka imeenda kama miaka 2, nikazidiwa tena, nikapelekwa kwa waganga wa kienyeji. Nikatumia dawa kama miezi 3 niko kule. Baada ya hapo nikawa nimepata afadhali kidogo, nikarudi kwangu. Nilikuwa nikiishi Bunda. Lakini nilivyomaliza tena wiki 2, nimefika kwangu, ile hali ilirudi kwa kasi, nilipeleka tena hospitali, nikaongezewa tena damu. Baada ya hapo nilizidiwa sana, yani nilizidiwa. Hiyo siku nimepelekwa hospitali tena, nikaongezewa maji drip 7. Kwenda kupima damu, nikaambiwa damu imeisha. Nikaongezewa tena damu, nikapata afadhali, nikarudi tena nyumbani. Baada ya hapo nilivyofika nyumbani, damu tena zilizidi kutoka. Nikablidi damu nyingi, nyingi sana, nikarudishwa tena hospitali. Baada ya hapo kaka yangu alinipigia simu. Siku hiyo nilikuwa nimezidiwa sana, siwezi hata kuongea vizuri, tuko hospitali na mama. Nikamwambia kaka, ila mimi najisikia vibaya, njoo, hali yangu sio nzuri, sidhani kama mimi ni mtu wa kuishi. Kaka yangu aliongea kwa unyonge, akaniambia utaishi, Mungu anakupenda wewe, vumilia upate afadhali kidogo, kama imeshindikana hospitali kuja huku ufanye maombi. Kipindi hicho mtumishi alikuwa Kenya. Akaniambia mtumishi amesafiri lakini atarudi. Basi nikapata afadhali, nikarudishwa nyumbani. Muda huo namsubiri mtumishi. Baada ya siku kama 3 ilijitokeza hali, nikawa naishiwa nguvu, nashindwa kupumua. Muda huo nimeongezewa damu, imekaa vizuri, nimepima nikakuta damu iko 9. Basi nikakaa nyumbani. Baada ya hapo, yani nilizidiwa ghafla, nikawa nashindwa kupumua. Yani hivyo hivyo baadaye nikaletwa huku. Lakini kabla sijaletwa huku, huo mwaka niliotoka kwa mganga, nilirudi tena hospitali. Baada ya kurudi hospitali nikaambiwa nina uvimbe, nikaenda nikafanyiwa operation. Nimetoka kwenye operation nikarudi nyumbani. Kwa hiyo baada ya hapo ndo nikaanza tena kuumwa. Basi ile nimetoka hospitali nimerudi nyumbani, kaka kaniambia mtumishi anakuja wiki ijayo, kwa hiyo uje. Nikasafiri nikaja huku. Baada ya kufika huku nikapelekwa hospitali, nikafanyiwa check up. Nikaambiwa bado nina shida ya uvimbe. Nikaja mpaka hapa kanisani nikaletwa, nikaanza kufanyiwa maombi. Baada ya kufanyiwa maombi, baadaye miguu ilikuwa inajaa sana, miguu inajaa inavimba, ukibonyeza kidogo kama inchi moja hivi. Basi hivyo hivyo niliendelea na maombi, nikaendelea na maombi, hatimaye Mungu alinisaidia. Nikawa nimepata afadhali, miguu ikanyauka. Nikamwambia kaka twende hospitali tukapime. Lakini huo muda wananiombea siamini kabisa. Nikawa nawaza, nimeteseka miaka yote hiyo, huu mwaka wa 8 nitapona kuniwekea mkono tu.
Lakini baadaye niliendelea kujipa moyo, nikawa na mimi ninaomba. Nikasema, yeye Mungu nisaidie, nimeteseka vya kutosha. Basi tukaenda hospitali na kaka. Tumefika hospitali kupima, nikaambiwa niko vizuri, sina shida yoyote. Kaka akawauliza, mbona alionekana na uvimbe? Wakasema mbona hatuoni uvimbe, yuko vizuri. Nilimshukuru Mungu hapo, nilifurahi sana, nilifurahi tena kwa machozi. Nilimshukuru Mungu, nilisema Mungu asante, maana yani sijui ningekuwa wapi kama nisingefika hapa kwa mtumishi wa Mungu kuniombea. Nilimshukuru Mungu sana. Na pia ninawasihi wote mnaoteseka, msihangaike, Yesu anawapenda. Mje kwa Yesu, mkiombewa mtapona, muamini tu.
Amen.
Asanteni.
Mungu akubariki sana. Lakini hebu tumpigie Yesu makofi mazuri. Watu hao wote walikuwa wanateseka na pepo kama tulivyosema jana. Pepo wana tabia ya kujibadilisha kuwa ugonjwa. Alipigwa kisu na yeye uvimbe. Unaona? Alafu vitu ambavyo havieleweki. Sasa baada ya kusema hayo, au ni watu wa shuhuda, naomba usimame mahali ulipo. Simama tu kwa dakika chache mahali ulipo. Ni mleta sasa mtumishi wa Mungu Pastor toka kanisa la